Bana, mara baada ya hapo jana kuweza kushuhudia mtanange uliowakutanisha Young African dhidi ya Ihefu, MAWENGI TV imeweza kupata nafasi ya kuweza kufika hapa stendi ya zamani mkoani Tabora kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wadau na mashabiki wa timu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa timu ya Simba tunaenda kuzungumza nao hapa. Wao wataenda kuzungumzia namna gani walivyoona mchezo na ni kitu gani ambacho kilipelekea Young Africans kuweza kupoteza mchezo wa hapo jana. Bana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Unafahamika kama nani?
My name is Kichua Papa.
Una shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Simba.
Bana, jana uliweza kuona watani wenzako wakiwa wanacheza dhidi ya Ihefu, wamepoteza kwa mara ya pili katika uwanja wa Highland Estate. Unafikiri shida ilikuwa wapi kwa watani zako kuweza kupoteza mchezo huu?
Shida ni kwamba kama ni mganga basi amejua dawa ya mgonjwa. Ihefu ni mganga wa Yanga. Kwa hiyo lazima akubali kichapo tena kwa mara nyingine. Kashakuwa kibonde wa Yanga, kashakuwa kibonde wa Ihefu.
Lakini Yanga ni timu kubwa na inafahamika na pengine muda mwingine inakusumbua hata wewe timu yako ya Simba. Unaiona Ihefu kabisa ni timu iliyostahili kuifunga Yanga?
Ilistahili kwa sababu hii ni mara ya pili mfululizo, tena matokeo ni yale yale mara mbili mfululizo, na itaendelea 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 kila siku.
Yanga walifeli wapi?
Yanga walifeli kila sehemu, walizidiwa kila sehemu, walikamatwa kila sehemu, sio kwenye ulinzi tu, viungo mpaka washambuliaji. Ihefu walikuwa na mbinu na wanajua Yanga vizuri na walikuja na mbinu ile ile. Na Yanga jana ilielemewa, tumeona Yanga jana walikuwa wanasema Yanga mbele nyuma mwiko. Jana mwiko tu, jana mwiko umevunjwa kwa mara nyingine.
Bana, nikushukuru kwa muda wako. Lakini pia hapa pembeni nipo na mashabiki wengine hapa. Bana, mambo vipi blaza?
Fresh kaka.
Mambo anasemaje?
Mambo fresh.
Shabiki wa timu gani? Simba, Yanga au?
Yanga damu damu.
Bana, jana ameweza kupoteza katika uwanja wa Highland Estate. Changamoto, shida ilikuwa wapi? Mashabiki wengi wa Yanga wamekuwa mkilalamika kwamba kocha alidharau mechi namna gani, vipi? Kwa kweli hii ipoje?
Hapana, kulalamika washabiki ni kawaida, lakini mi naona mgonjwa anapofariki maneno ni mengi. Lakini Ihefu waishatuzidi kila kitu wale. Sio mara ya kwanza, maana tunaangalia rekodi.
Kwa hiyo unakiri Ihefu ni mkubwa kwako.
Kwa mpira nao.
Kwa hiyo umekiri udhaifu kwamba wewe Ihefu ukikutana naye huwezi ukapata matokeo katika uwanja wake nyumbani.
Jana sijavaa jezi she. She jana sijavaa jezi.
Kwa sababu ulijua unaenda kukutana na Ihefu.
100%.
Kwa hiyo ulijua kabisa leo hii inaenda kupoteza mchezo wa.
Na mimi ni mshabiki na mimi ni mwanamichezo. Najua mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kushinda. Yanga kikubwa walichofeli walipaniki. Baada ya lile goli na mchezo jinsi ulivyokuwa ukichezwa walipaniki. Paniki ndio iliwatoa mchezoni.
Na unafikiri huu ni mwendelezo, hamtakuja muifunge Ihefu tena au ni kwa jana tu ndio imetokea?
Ihefu hii ni ya moto hii. Hii sheni ya moto.
Bana, mambo vipi brother?
Safi kaka.
Naona umetinga na uzi wa mnyama mwanangu.
Kama kawaida.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Kuka Boy Mnyama.
Jana mtani mwenzako amepoteza. Vipi? Kwako ule mchezo ulionaje?
Walistahili kupoteza kwa sababu walizidiwa kila sehemu na Ihefu.
Unafikiri ni wapi Yanga walikosea na walikwama na kuweza kupelekea kupoteza mchezo wa jana?
Yaani jana Yanga walikwama kila eneo, kuanzia golikipa, mabeki, midfield mpaka maforward.
Lakini wachezaji waliocheza ni wale wale wa Yanga waliozoeleka. Sasa unavyosema kwamba alifeli kila eneo, labda pengine ungeweka sawa.
Alafu kingine ambacho hujakifahamu, Yanga walianza kwa kasi kubwa sana, sawa, na wakaendelea kujiamini kuwa wao wataendelea kupata ushindi kila timu watakayokutana nayo. Kumbe bila kujua wanaendelea kuwachosha wachezaji kwa kutumia ile kasi. Ile kasi yao imewachosha sana wachezaji, sawa. Kasi imewachosha wachezaji na
Kwa hiyo kilichowaponza ni kasi ya wachezaji.
yani kilichowaponza jana, wachezaji wamechoka. Ile mfumo wa kocha Gamondi, wachezaji wa Yanga wanadhihirisha wameshindwa kuendelea na mfumo wao wa Gamondi. Ule mfumo wa kasi uliwachosha Yanga mapema.